Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa Tumbatu, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 16 kupata jawabu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali katika kudhibiti wimbi la wahamiaji haramu katika mipaka ya nchi hii ni kuimarisha doria na misako katika maeneo ya mipaka, kufanya ukaguzi kwenye vizuizi mbalimbali katika barabara kuu zinazounganisha mikoa kwa mikoa, kuendesha operesheni za kuwabaini wahamiaji haramu na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria, kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa mipaka, yani e-border, ambao unasaidia kudhibiti wageni wasio na sifa kabla hawajaingia nchini, na tunaendelea kufanya vikao vya kimataifa, kikanda na ujirani mwema kwa lengo la kupanga mipango ya pamoja ya kudhibiti uhamiaji haramu na matukio mengine ya kihalifu yanayovuka mipaka. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juma Othman Hija, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Na swala moja la nyongeza. Kwa kuwa wahamiaji haramu wamekuwa bado wanaonekana wanaingia nchini na wanapopatikana wanapelekwa katika magereza yetu ambako wanaongeza gharama za bajeti katika magereza yetu. Je, serikali haioni haja ya kuwarejesha makwao mara tu wanapowakamata?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Othman kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wako wahamiaji haramu ambao wanapokamatwa hurejeshwa kwenye nchi zao, lakini wapo ambao Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya mawasiliano na nchi zao huwekwa magerezani, na wapo wanaofungwa kutokana na aina ya makosa waliyotenda. Asante sana.
Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 15 liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Daniel Sillo Baran, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Jeshi la Magereza itaanza kuchukua hatua za awali zikiwemo kupima upya eneo la magereza kwa kutenganisha eneo kwa ajili ya shule ya sekondari na gereza Mgagao, ambao majengo yanayotumika kama gereza yatabaki kutumika kama shule ya sekondari na gereza itajengwa katika sehemu nyingine itakayotengwa. Aidha, serikali itatenga fedha baada ya kumaliza kupima kwa ajili ya ujenzi ili kupima majengo yaliyokuwa makambi ya wakimbizi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana kwa swali letu hili la leo. Je, ni kwa nini sasa ile eneo serikali isikabidhi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii ili kiwe chanzo kizuri sana cha mapato na kuleta tija kwa wananchi wa eneo hilo ambalo mara nyingi sana hata barabara zao hazipitiki wakati wa mvua? Swali langu la pili, je, Mheshimiwa Waziri utakuwa tayari sasa kuambatana na mimi twende mpaka Kilolo ili twende katika ile eneo la kambi hiyo ili ukajionee uhalisia wa maombi yangu ambayo yamekuwa ya muda mrefu ili wananchi waweze kupata mojo, upatie majibu mazuri ambayo umewapatia siku ya leo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza, mpango kwa sasa wa serikali ni kuhakikisha ni kupima eneo hili na kutenga eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na kujenga gereza la Mgagao. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameleta mapendekezo na sisi kama serikali tunachukua tukachakata tuone kama eneo hili litafaa kwa eneo ambalo kwa ajili ya kuhamia kwenye wizara nyingine. Kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Spika, kwenda eneo hilo alilotaja, mimi niko tayari baada ya bunge tutaongozana naye kwenda kwenye eneo hilo na kuliangalia.